Asante Mashirima na Rashid Abdalla kama sijakosea. Kwa sasa tu ni usajili tu ambao unaendelea hapa wa makundi hasa ya makundi ya kina mama ambayo yanatarajiwa kupewa hundi za fedha kutoka katika mfuko wa serikali kuu, na ni bado tu mkutano haujaanza, lakini tayari katibu katika Wizara ya Jinsia kutoka serikali kuu tayari amewasili, Safina Kwekwe, na ningependa tu nimuite hapa aweze kutujuza ni makundi mangapi ambapo iwapo mkutano huu utakapoendelea ni makundi mangapi ya akina mama, pengine vijana na hata walemavu wataweza kupata hizo hundi angalau waweze kujianzishia miradi mbalimbali ya maendeleo, tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale kunazo changamoto nyingi tu za kimaisha.
Na wewe unakubali tu unaitwa Nimrod.
Basi kutokana na hizo hazina mbalimbali ambazo serikali wameanzisha, Uwezo, kuna ile ya Women Enterprise, kuna Affirmative Fund, basi huenda basi wenyeji wakaweza kuondolewa katika lile lindi la umaskini. Wacha nijiunge na katibu katika Wizara ya Jinsia, naona amewasili kwetu Kwale, ambao pia yeye ni Mkwale. Atueleze hapa leo ni nini? Najua mfahamu mkutano bado haujaanza. Leo ni kipi hasa kinachofanyika?
Shukran sana Nick. Leo tuko Kwale County tukifanya hamasa juu ya Affirmative Action Funds zile ambazo ni za mikopo, na hasa tutaangazia funds tatu ambazo ni Women Enterprise Fund ambayo walengo wake ni kina mama, Youth Enterprise Fund ambayo walengo wake ni vijana, na Uwezo Fund ambayo walengo wake ni vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Tunafanya hii zoezi kwa sababu tumeona kwamba kuna kati ya kaunti 47, kaunti ya Kwale ni kati ya zile kaunti ambazo hazijashiriki vizuri katika huu mradi wa Affirmative Action, na hii ni fund ambazo serikali imeweka kuweza kuinua hawa walengwa ambao nimewataja, lakini kwa sababu ya sababu nyingi tu tumepata kwamba watu wetu wa Kwale hawajakuwa na uzoefu mzuri wa kuchukua hizi pesa, kwa sababu tunavyoangazia sasa Women Enterprise Fund na miaka 10 tangu ianzishwe, na kufikia sasa Kwale County kwa pamoja all the sub counties zote nne, kwa kufikia Disemba mwaka jana wamechukua milioni 172, miaka 10 hiyo. Kwa miaka 10. Lakini ukiangalia katika kaunti zingine hiyo ni pesa ya mwezi mmoja. Sababu tumekuwa tukizunguka Kenya nzima tangu mwaka jana mwezi wa 5, na tumeona kama kuna kaunti zingine kwa mwezi mmoja unaweza kupeana hizo shilingi 1770 milioni kwa kaunti moja kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo tumeona kwamba hili ni jambo ambalo si la haki, watu wa Kwale hawatendeki, hawafanyiwi haki.
Pengine sababu ni gani? Mbona wachukue milioni 100 kwa miaka 10? Ni pesa kidogo sana hizo ikilinganishwa na kaunti zingine ambao wanasema kwamba kwa mwezi wanaweza chukua hiyo milioni 100. Sababu ni gani? Najua pia wewe ni Mkwale. Sababu ni gani? Mbona watu hawachangamkii hizi mikopo?
Okay, kwanza kuna historia ya mambo haya mikopo yalivyoanza, sababu ukumbuke kwamba Women Enterprise Fund tangu ianzishwe kuna kina mama ambao walikuwa wakichukua mikopo, na walivyokuwa wakichukua mikopo katikati kukaingia na mashirika ambayo pia yanatupeana mikopo, kukawa kwamba kama hujalipa basi mali zinaenda. Alafu hasa Women Enterprise Fund ilipokuja kufanya zoezi kama hilo kwa wakina mama, kuna wale ambao wanahusisha Women Enterprise Fund na other microfinance organization kwamba taratibu ni zile zile. Kwa hivyo ukosefu wa tuseme wa ufahamu kuhusu hizi funds kwamba unazipata vipi, na ni kwamba ili watu waelewe uzuri, Women Enterprise Fund na Youth Fund na Uwezo Fund ni funds zenye zinapewana bila riba. Kwa hivyo ukichukua shilingi 100 unarejesha shilingi 100. Na kulikuwa na changamoto kwamba kuna wengine wanasema penginepo hii ni pesa ambayo ina riba, kwa hivyo Waislamu hawafai kuichukua. Kwa hivyo hilo ni wazo ambalo tunataka kuliondoa katika akili za watu. Pili ni kwamba kuna utachukuliwa vitu vyako. Sababu ukiangalia hizi senti zinapewanwa kwa makundi na pia kuna zingine zinapewa kwa watu kwa watu binafsi. Sasa kwa makundi walikuwa akidefault mmoja, wale wengine ndio wanalazimika kulipa kwa niaba yake. Katika hii Women Enterprise Fund watu wanawake kwa uchache 10. Na tumeona yale makundi ambayo yameweza kugraduate kwa sababu wanaanza na pesa kidogo, unalipa unapata za pili, unalipa unapata. Sasa kuna wale ambao walichukua za kwanza alafu hawakulipa. Kwa hivyo hawezi graduate.
Sasa wamekuwa wamefaidika mara moja na hasa faida zingine hawazipati. Kuna wenzi wao ambao wamefika grade ya mwisho kabisa, ambao kwa wakati huu grade ya mwisho ni 750,000 kwa makundi, ambao walianza pamoja na hawa, lakini kwa sababu hawa hawakulipa wamebaki pale pale kwa 100,000. Wenzi wao wamepanda kwa 200,000, wakapanda kwa 250,000, wakafika 300,000, 500,000, mpaka sasa wafika 750,000.
Kumekuwa na hiyo changamoto, tunafahamu kwanza hata nyuma wakati wa uchaguzi uliopita, kwa sababu mimi nilikuwa bado niko hapa, kuna baadhi ya wanasiasa walikuwa wanaambia watu hiyo ukichukua pesa ya Uwezo usilipe, hiyo ni pesa yenu, na imekuwa ndio maana kumekuwa na hilo tatizo, pesa hazilipi. Vijana wanachukua mikopo, wakina mama wanachukua mikopo, lakini hawalipi, wanasema pesa ni zao. Pengine hiyo changamoto hiyo mnaiepuka vipi?
Tunayaepuka kwa kwanza, tunasema si wote ambao hawalipi. Sababu kama leo tuna kina mama ambao watapata 500,000, ni kwamba wamefika awamu ya 5. Kwa hivyo kama wamefika awamu ya 5 ni kwamba walilipa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka wamefikia ya 5. Na inshallah wakimaliza na hiyo watapanda na wakupanda tu. Lakini kuna hii changamoto ya kusema kama pesa ni ya serikali kwa hivyo ni pesa ya bure. Tumekuwa tukidili nayo kwa hali mbili. Ya kwanza ni kwa kueleza watu kama hivi tunavyoeleza kwamba jamani, hii pesa ni ya mzunguko, ni revolving. Uwezo Fund ambayo ndio fund moja ambayo imeathirika zaidi ni kwamba makundi yanayo, hii ni fund ambayo inaenda kwa makundi, haiendi kwa individuals. Kwa hivyo kundi linapokuwa halijalipa inamaanisha kwamba wanaumia wao na wengine. Na Uwezo Fund mbali na zile tofauti na zile fund zingine ni fund ya constituency. Kwa hivyo kama ni pesa ya Matuga imekuja kwa watu wa Matuga. Kwa hivyo ikikaa kwa akaunti ya Matuga haisaidii mtu, because haisaidii mtu wa Msambweni wale wa Kinango. Sasa unapata kwamba vile tumefanya ni kwamba tumesema katika zile constituency ambazo ziko na ulipaji wa chini ya 50%, we have frozen the accounts. Hawalipi, hawapeani pesa.
Hapa Kwale kunazo pengine
Kinango ni moja kati ya hizo constituencies.
hawalipi.
Hawajafikisha bado, wako chini ya 50%. Wako katika nafikiri kwa 34%. Kwa hivyo tukasema wale wote wenye wako chini ya 50% hawapati pesa. Wale wenye na ile pesa unajua kila mwaka inaingia kwa account. Sababu hiyo imelengwa kwa hiyo constituency peke yake. So haimsaidii Mkwale, haimsaidii mtu wa Kinango mwenyewe. Kwa hivyo ni kama tunajifanyia madhambi sisi wenyewe. Ndio maana tukaona ni vizuri tufanye hamasa, tueleze watu kuna pesa ipo imekaa bure. Hatuwezi tukaitoa tukaipeleka pale pengine, hata kama kuna haja kwingine hatuwezi tukaipeleka kule. Kwa hivyo tunaambia wananchi wetu tutumie hii pesa kwa sababu ikikaa haikusaidii. Na ukisiposema huilipi pia haikusaidii.
Pengine leo ni makundi mangapi ya mtawapatia hundi za fedha, pengine kiasi gani? Yeah.
Leo hii tuna makundi ya kina mama 17 yenye atapata pesa milioni 3,200,000,
Ngapi hatujasikia milioni?
milioni 3,200,000, 3.2 million. Alafu kuna makundi ya vijana ambao tunatarajia tuwapatie milioni 8. Kwa Uwezo leo hatupeani kwa sababu tuna cheki zao hazijakuwa processed. Uwezo ina challenge kwamba haijakuwa na board kwa muda mrefu. Kwa hivyo board yake haijakaa kuweza ku approve. Yeah. Lakini pesa zipo sababu sasa hivi Kwale tuna zaidi ya nusu bilioni ya just affirmative action funds.
Kwa hivyo watu wazichukue.
Yeah, wasichukue.
Asante. Ni katibu katika Wizara ya Jinsia Serikali Kuu. Amesema kwamba kaunti ya Kwale haifanyi vizuri katika uchukuaji wa mikopo kwa sababu kwa miaka 10 ni milioni 100 pekee ambazo wenyeji wa Kwale wameweza kuchukua kama mikopo ikilinganishwa na kaunti zingine ambapo wanachukua hizo milioni 100 kama mikopo kwa mwezi. Basi wakisema kuna haja ya wakazi kuhamasishwa ili kujua umuhimu wa kuchukua mikopo na kujiendeleza kibiashara pamoja na kimaisha. Tutaendelea tu kusalia hapa tujue ni yapi yanayojiri, ni wangapi watakaopewa pesa hizo na ni vipi watakavyozitumia kujiendeleza katika maisha yao. Narudi kwenu studio.